Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alqahar alaziz alghafar alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, naendelea katika kipindi chetu ambacho tunaangalia athari na madhara yanayopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Tumeona athari mbalimbali, tumejifunza vitu vingi tangia mwanzo kipindi chetu mpaka sasa hivi tunaendelea kuangalia baadhi ya athari au madhara ambayo yanaikumba jamii. Tumesema katika madhara makubwa kabisa ni mtu kuharibu moyo wake. Anapokuwa anatumia vilevi, moyo wake unaharibika, moyo wake unachafuka, anakuwa tena hana muda wa kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu tayari moyo umekwisha ziba. Kama jinsi ambavyo alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi, imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, kwamba moyo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Moyo ukiwa safi, mwili mzima unakuwa safi, na moyo ukiharibika, basi mwili wote unaharibika. Hadithi imepokelewa na Nu'man bin Bashir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwiradhi yeye na mzee wake. Qal, amesema Nu'man, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadithi ndefu, lakini kuna kipengele anasema, ala jaweni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha saluhat, likisafika pande hili, saluha aljasadu kulluh, basi mwili wote umesafika. Wa idha fasadat, na likiharibika, fasada aljasadu kulluh, umeharibika mwili wote. Tunakasema ala wa hiya alqalb. Eleweni pande hilo nalokusudia ni moyo. Kwa hiyo moyo ndio msingi kabisa wa mwanadamu, kiungo cha muhimu kabisa kwa mwanadamu. Katika hadithi hii kuna mambo au fawaidi mbalimbali ambazo tunazipata katika hadithi ya Nu'man bin Bashir. Katika fawaidi kwamba salahul amal, matendo ya mja ili yawe sawa, murtabit bi salahil qalbi, yanafungamana na kusafika kwa moyo. Ili matendo ya mja yawe sawa kunaendana na kusafika kwa moyo. Vile vile kuharibika kwake, kuharibika kwa matendo ya mja kunaendana kwa kuharibika kwa moyo. Ikiwa moyo mwanadamu uko safi, na matendo yake yatakuwa safi na mwili wake utakuwa safi. Ikiwa moyo wake utaharibika, vile vile na matendo yake yataharibika. Yaqulu al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, mwanazuoni Al-Hafidh Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye radhi, anasema alqaumu idha saluhat qulubuhum, watu pindi nyoyo zao zitakaposafika, falam yabqa fiha iradatu lighairi llahi azza wa jalla, hakutokuwa na irada yoyote isipokuwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe moyo ukiwa mchafu ndio unapelekea watu wafanye mambo ya maasi, lakini moyo ukiwa msafi hakuna chochote ambacho anachokifanya mja isipokuwa ni yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo ukisafika hautokuwa na chochote anachokitaka isipokuwa kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maneno ya Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwiradhi. Asema saluhat jawarihuhum, itapelekea vile vile baada ya kuwa waja mambo yao wanayataka ni yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile miili yao itakuwa sawa. Falam tataharrak illa lillah, wala miili yao haitofanya harakati zozote, haitafanya chochote isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa bima fihi ridahu, na katika yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msingi mkubwa ni moyo. Kwa maana mtu ambaye anauchafua moyo wake kwa vilevi na kuharibu, mtu huyu amejiepusha na irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa anafanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya ni maarufu na tunayashuhudia. Bali hata mwili wake hautokuwa safi. Akaendelea kusema Ibn Rajab, akasema wayalzam min salahi harakati alqalb, na inalazimu kuwa sawa kwa harakati za moyo, salahu harakati aljawarih, ni kuwa sawa harakati za kiwiliwili, kwamba matendo ya moyo yakiwa sawa inalazimu vile vile viwiliwili matendo yake yawe sawa. Maneno haya yanapatikana katika kitabu chake kizuri kabisa inaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikami, Jami'ul Ulumi wal Hikami, akielezea jinsi gani moyo ukiwa sawa, jinsi gani mwanadamu mambo yake, vitendo vyake na mwili wake vinakuwa sawa, akifanyia taaliq ya hadithi ya Nu'man bin Bashir ambayo tumetangulia kuielezea. Lakini maal asaf, kwa bahati mbaya au kwa kushangaza kabisa, mambo ya ajabu kabisa, kuna baadhi ya watu aidha ilmu zao ni ndogo au fikra zao na uelewa wao ni mdogo, ambao wanatenganisha baina salahi alqalbi wa salahi alamal, wanatenganisha kati ya moyo kuwa sawa na matendo kuwa sawa. Yani eti inawezekana mtu moyo wake ukawa sawa alafu vitendo vyake visiwe sawa, au vitendo vikawa sawa moyo wake usiwe sawa. Yani kuna watu wametenganisha vitu kama hivyo, lakini wanatoa dalili katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Mtume sallam alisema kwamba takwa iko hapa, takwa iko hapa, takwa iko hapa, akashiria katika kifua chake mara tatu. Watu wachukua kwamba hiyo ni dalili eti mtu anaweza akafanya mambo yasiyofaa hali ya kuwa moyo wake uko safi. Lakini huo ni uelewa wa kimakosa, huo ni uelewa wa batil. Aidha mtu huyu anaweza akawa ni jahil, kwa maana ni mjinga wa ahkamu sharia, au huweza akawa mtu anafahamu lakini anafata hawa nafsi, anatafsiri kutokana na matamanio ya nafsi yake. Cha msingi kufahamu sisi kwamba tunaposema iman tunakusudia qaulun wa amalun wa niyatun. Haiwezekana mtu imani yake katika moyo ukawa sawa alafu vitendo vyake vikawa vibaya, la. Bali tunaposema iman tunakusudia kwamba ni qaulun wa amalun wa niyatun. Ni kauli, lazima kauli yako iwe sawa, matendo yako yawe sawa na nia yako iwe sawa. Ulichokiweka katika moyo wako ndio kionekane katika vitendo vyako. Unavyovitenda vile vimeendana na moyo wako, hiyo ndio imani. Kwa hiyo wale wanaoenda kinyume na hivyo wajue kwamba wanapotea na vile vile wanapotosha watu, aidha kutokana na elimu yao kuwa ndogo, ujahil, au kufata mapenzi ya nafsi zao. Tumesema kwamba imani ni kaul, amal na nia, na kwamba inna salaha albatil yuathiru fi salahi dhahir, kusafika kwa ndani ya mtu kunaendana na kusafika kwa nje yake. Mtu ambaye amesafika ndani basi anakuwa amesafika nje, huyu ndio mu'min. Haiwezekani mtu akawa amesafika ndani alafu nje unaona anafanya mambo ya kijinga, alafu anakwambia al-imanu hahuna, kwamba imani iko hapa, anakwambia atakwa hahuna, wakati anafanya mambo ya maovu, anafanya mambo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anakwambia atakwa hahuna. Mtu huyu anakuwa hana ufahamu mzuri na adilla. Na kama jinsi ambavyo mtu anavyozidisha kuwa msafi ndani yake, vile vile inazidisha kuwa msafi nje yake. Kila matendo yake ya ndani au moyo wake unavyokuwa msafi, basi ndio vile vile ambavyo matendo yake yanavyoenda kuwa vizuri mbele ya watu. Na tunayasema yana mafungamano kabisa na hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuiradhi. Qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, inna Allaha la yanzuru ila sudurikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, wa amwalikum, wala hatizami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali zenu, walakin yanzur, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia ila qulubikum wa a'malikum. Inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii kunako sura zenu, wa amwalikum, wala haangalii mali zenu. Mwenyezi Mungu haangalii kwamba wewe handsome, wewe beautiful, sura yako nzuri, una mali nyingi sana. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia ma fi qulubina, yale yaliyokuwa katika nafsi zetu tumeyaficha, na anaangalia matendo yetu ni sawasawa kabisa. Kwa wale ambao wanaotafsiri ile hadithi kwamba atakwa hahuna, takwa iendane na matendo, huo ndio usawa, huo ndio usahihi wa kutafsiri maana ya imani. Hiyo ni faida ya kwanza tumeiona katika hadithi, kwa matakikana mtu akisafika ndani asafike na nje. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura za watu. Mwenyezi Mungu haangalii una mali kiasi gani. Mwenyezi Mungu haangalii una wadhifa gani, una cheo gani, we ni nani, mtoto wa nani. Mungu anaangalia hapa, naangalia matendo yako. Na hii ni kawaida tu hata kibinadamu. Unakuta vijana ambao wanapenda wanamuziki wa Ulaya au wasanii, watu wa kwenye video, waigizaji, wachekeshaji. Mtu akiwapenda wacheza mipira, kwa sababu kampenda, anaathirika naye paka jinsi alivyo. Paka kwenye kutembea atatembea na muiga, kwenye kuongea akiweza anaweza kuongea kwa na muiga, kwenye mavazi kila kitu tamuiga, mpaka kwenye misuko ya nywele atamuiga, wanaume wanasuka kama wanawake atamuiga, kwa sababu ameshaathirika naye. Kwa maana ameathirika ndani, ameathirika mpaka nje. Inshallah tupata pumziko, tukirejea tunaendelea kuangalia faida ambayo tulipata katika hadithi tuliyoitaja hapo kabla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutoka katika iman, kama ndio mwanzo wa tazama televisheni yako, tunaelezea madhara na athari inayopatikana kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Tumeona kwamba vilevi kwa ujumla wake vinaathiri vitu vingi sana kwa mwanadamu, ikiwemo kuathiri akili yake, kuathiri kiuchumi, kuathiri kijamii, kuathiri kinafsi, kuathiri kifamilia, bali kuathiri mpaka moyo wake. Na tumeona Mtume sallam akatueleza katika hadithi kwamba moyo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Moyo ukisafika, kwa maana mwanadamu mambo yake yote yanasafika, na moyo ukichafuka, na mambo ya mwanadamu yote yanachafuka. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea, ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi sahihi kabisa, kuna fawaid. Faida inayopata ambayo ya kwanza tumeiongelea, kwamba inatakikana mtu akisafika ndani yake katika moyo wake, basi athari ile ionekane mpaka nje yake. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anaangalia yaliyomo katika nyoyo zenu na matendo yenu. Hiyo ni faida ya kwanza, hadithi ipokelewa na Imamu Muslim. Faida ya pili kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu an yahtamma bisalahi qalbihi, ajitahidi kuhakikisha moyo wake uko safi. Hilo ni jukumu la kila mtu, hakikisha haribu moyo wake, kwamba aufuatilie muda wote, awe anauchunga, usije kuharibika, na auepushe na kila kitu ambacho kinachoweza kuharibu katika mufsidat, sawa kanat min ashubahat am min ashahawat, sawa sawa kutokana na vitu mbalimbali vya shubha au vitu vya matamanio. Hakikishe moyo wake unakuwa sawa, kama jinsi ambavyo mtu kana hakikishe akili yake inakuwa salama muda wote, kwa sababu kama tulivyosema kwamba moyo ukisafika, tabiatuhu jamii a'dha'i badan, inafatwa na viwiliwili vyote. Moyo ni kama senta, yani pakiharibika mwili wote hauna kazi, viungo vyote havina faida. Na ukisafika basi viungo vyote vinakuwa na faida. Hata kimaradhi, mtu ambaye anaugua, ana ugonjwa wa moyo, mtu huyu utakuta mwili wake mzima unaumwa. Ukiugua moyo tu basi mwili mzima unaumwa, na akienda kupimwa atakuta na maradhi ya kila aina, sababu moyo wake ndiyo msingi wake. Kwa upande wa pili sasa, ni jukumu la wale wanaofanya kazi ya dawa, wahadhiri, mashekhe, kila mtu ambaye amechukua jukumu la dawa, walimu, na wenyewe vile vile waone umuhimu wa kusafisha nyoyo za watu. Sio kazi yao kuingiza ikhtilafu, kuwafundisha watu ikhtilafu kwamba huyu mzuri, huyu mbaya, huyu anafaa, huyu hafai, wakati watu naongea nao nyoyo zao si salama, nyoyo zao haziko sawa. Watengeneze kwanza nyoyo zao wawe sawa katika kuyapokea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha waanze kuwafundisha katika uslubu mzuri. Hayo wanataka kuyajua watayajua tu, lakini watayajua katika wakati muwafaka. Leo hii watu wanaingiziwa vitu ambavyo hata upeo wao kufahamu kuvijua haujafikia. Watu wanachukua vitu nusu nusu, hawachukui vitu kiukamilifu wake. Kwa jukumu la maduat, walimu, maustadhi, mashekhe kuhakikisha wanatengeneza nyoyo za watu, kwa sababu nyoyo zikisafika na matendo vile vile ya watu yanasafika, na watu wanafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile wanaipenda na kuifanyia kazi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tatu katika hadithi, katika mambo ambayo yanaweza kusaidia kusafisha moyo, at-tadarru ila Allah Ta'ala, ni mtu kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walujuu ilai, na kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mambo yangu yote mimi namuelekeza namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kathrati dua, na kuomba dua nyingi kwa wingi kabisa. Vitu hivi vinafanya moyo kuwa safi, moyo kupendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Imran aya 8 mpaka ya 9 anatuambia, Rabbana la tuzigh qulubana, Mwenyezi Mungu, hii ni dua. Mwenyezi Mungu usizipoteze nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umetuongoza, wahab lana min ladunka rahma, na tunaomba kutoka kwako utupe rehma, innaka antal wahhab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mtoaji, Wahhab. Hizi ni dua marekana mtu uzisome mara kwa mara kuhakikisha unatengeneza moyo wako. Rabbana la tuzigh qulubana, Mwenyezi Mungu usizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umeziongoza, wahab lana min ladunka rahma, na utupe kutoka kwako Mwenyezi Mungu rehma, innaka antal wahhab, hakika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Wahhab, Mwenyezi Mungu ni mtoaji. Rabbana, Mwenyezi Mungu, innaka jami'un nas, hakika wewe ni mwenye kuwakusanya watu, liyaumin la raiba fi, katika siku isiyokuwa shaka ndani yake, katika siku ya Kiyama. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yukhlifu almi'ad, akhalifu mi'ad. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza kuijua haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumejua batil nini. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atendelee kutuongoza hivyo hivyo, asizipotoshe nafsi zetu mpaka siku ya mwisho, kwa sababu sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yukhlifu almi'ad, akhalifu ahdi. Hizo ni katika dua ambazo takana watu tuziombe kila wakati kuhakikisha nafsi zetu zinakuwa sawa. Lakini vile vile kuna dua Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba mara kwa mara, Akisema Allahumma musarrifu alqulub sarrif qulubana ala taatik, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzibadilisha nyoyo, tunakuomba uzibadilishe nyoyo zetu zielekee katika kutii. Kwa maana kawaida ya nyoyo zinabadilika. Wanasema kwamba qalbu imeitwa qalbu litaqallubi kwa sababu ina kawaida kubadilika badilika. Sio kama inabadilika rangi na kwa ya njano, blue, pink, la. Mtu anaweza akawa amekaa sehemu au yuko msikitini, imani imemjaa kweli kweli, Sheikh katoa mawaidha amemuingia kweli kweli, yani pale alipo imani yake inamkaribia labda Abubakari au Umar, lakini akitoka katika mlango wa msikiti tu yote anaacha msikitini, anarudia ukhabithi wake. Kwa unashangaa huyu ndio alikuwa msikitini, alikuwa nje ndio huyu huyu au mwingine, kabadilika kabisa, kasahau. Ukimkuta nje anakuwa mtu mshenzi, mtu khabith, akirudi katika msikiti anabadilika, anakuwa mtu safi. Kwa hiyo umeitwa moyo kwa sababu una kawaida ya kubadilika badilika. Kwa Mtume salama anasema Allahumma musarrifu alqulub, e Mwenyezi Mungu mwenye kubadilisha nyoyo, sarrif qulubana, tunaomba ubadilishe nyoyo zetu ala taatika, zielekee kwenye kutii. Kwa hiyo muda wote kana Muislamu unaomba dua hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyoyo zetu ziwe sawa. Nyoyo zikiwa sawa na viwiliwili vinakuwa sawa, viwiliwili vikiwa sawa matendo yetu yanakuwa sawa, matendo yakiwa sawa tunakuwa radhi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumegusia moyo kwa sababu tumesema kwamba vilevi katika sehemu vinavyoshambulia ni katika moyo, vinautia kiza moyo kiasi kwamba hauwezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vilevi vimekusanya madhara ya aina mbili. Kuna dharar alqulub wa dhararu albadan. Kuna madhara ambayo yanaendana na moyo na kuna madhara ya viwiliwili. Kama kwa kawaida kwamba vilevi katika kawaida yake, ndio stili yake, tumitul haya, vinamfanya mtu asiwe na haya, asiwe na aibu. Vinamuondolea mtu ile tabia ya kuwa na haya, ambayo haya ndiyo kabisa katika tabia za kibinadamu. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Na katika hadithi nyingine tuambia kwamba alhayau min aliman, haya ni katika iman, mtu kuwa na haya, kuanzia kumuonea haya Mwenyezi Mungu na kuonea haya viumbe Mwenyezi Mungu, unashindwa kufanya jambo kwa sababu ya haya, ni katika iman. Ikifikia hatua huwezi kuwa na haya, basi fasna ma shi'ta, fanya utakavyo, kwa sababu wewe tena sio kama mnyama. Kwa hiyo tumesema kwamba vilevi vinaondoa haya, haya ambayo ni sifa ya mwanadamu, na haya mahalluhu fil qalb, sehemu inayokaa haya ni katika moyo. Wal hayau siyajul akhlaq, na haya ndiyo mwangaza wa tabia. Yaani mtu anapokuwa na haya hata tabia zake zinakuwa nzuri. Vile vile asasu tadayun, na ndiyo msingi kabisa wa dini. Wala dina liman la hayaa lahu, hana dini mtu asiyokuwa na haya. Leo hii haya imeondoka, si kwa wanawake wala wanaume, hakuna haya kabisa, kiasi kwamba hata dini zimeharibika. Akhlaq, mtu anaweza kufanya chochote bila kuwa na aibu wala kuogopa kuonea haya viumbe wenzake. Wala dina liman la haya lah, hana dini mtu ambaye ana haya. Sharibul khamr, mtu ambaye anakunywa pombe na kutumia vilevi, kutumia madawa ya kulevya, ajue anaipunguza imani yake. Hina yashrabuha au hina yastamilu mukhaddarat wal muskirat, pindi anapokuwa anakunywa pombe, anatumia mihadarati, mtu huyu kipindi hicho anakuwa anapunguza imani yake. Kama ilikuwa imani yake ni 60%, inashuka 55, 50, inashuka chini.
Anapunguza imani yake wakati inatakikana imani yake kila wakati mtu anapokaa awe anaihifadhi na kuifanya pale ilipo izidi kuwa na nguvu na ipande juu. Mtu ambaye anatumia anaipunguza imani yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, mtu hanywi pombe wakati anakunywa hali ya kuwa ni mu'min. Si kwamba imani inaondoka, bali yankusu imanu, imani yake inapungua, imani yake inakuwa si kamil. Kwa kila unapokuwa unakunywa pombe, unatumia madawa ya kulevya, ujue imani wakati huo inakuwa sio kamil, imani inapungua. Hii ni hatari sana kwa wale ambao wamekwisha kithiri sasa katika utumiaji wa vilevi hivyo, kwamba imani yake muda wote inakuwa haipo kamili. Lakini si kwamba anakuwa ni kafiri kutoka katika Uislamu, la, anakuwa ni Muislam mu'min, lakini imani yake inakuwa sio kamili. Inshallah tuishi hapa kwa siku ya leo, tuendelee kwa pamoja katika vipindi vinavyokuja mbele. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na shaitani kawaida kama ilivyokuwa, la yati bi khairi lilinsan, shaitani hamtakii khairi mwanadamu. Sote shaitani anamtakia mtu maangamizi, anamtakia mtu afanye makosa ili aweze kupata kundi kubwa la kwenda nalo motoni. Mpaka masahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wiradhi,